Natamatika, nipo na Mikoi Kisugu, lakini nipo na Kisugu Jaiara. Habari yako?
Namshukuru Mungu tupo afya kabisa.
Mzima wewe? Kumbe nawe mnyama eh?
Sasa usipopenda Simba utapenda timu gani nchi hii? Yaani kama wewe usipopenda Simba utapenda timu gani nchi hii?
Ndio. Dakika 90 zinatamatika, ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Kiufupi mchezo ulikuwa mgumu.
Ndio.
Ulikuwa ushindani kwa sababu ukiangalia wale tuliocheza nao wapinzani wetu ni walikuwa tayari washapoteza gemu mbili. Kwa hiyo ilikuwa kwao ni mechi ya jasho na damu kwa ajili ya kurudisha matumaini ya kugombania kwenda robo finali.
Ndio. Ndio.
Kiufupi mchezo ulikuwa mgumu. Ndio hivyo matokeo ya mpira, wachezaji wetu wamepambana, hatimaye tumemaliza, tumepata pointi 3.
Ndio. Alama 6 mmezivuna mkiwa nyumbani. Uhakika wa robo finali sasa upo?
Yaani ukizungumzia nature ya michuano hii, cha kwanza kabla ya kuwaza alama, hakikisha mechi zako za nyumbani unashinda.
Ndio.
Walichokifanya Simba ni kutimiza majukumu, kuhakikisha mechi zao zote wanazocheza nyumbani wanashinda.
Ndio.
Mechi 2 pointi 6, jambo zuri hilo.
Ndio. Kisugu, ubaya ubwela umeanza kufanya kazi?
Wanaendelea kufanya kazi, Waarabu wanarukaruka wanafikiri mahindi yako katika nani. Leo Waarabu wamegeuka Tyson wanapigana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini mimi naambia Watanzania wapate funzo. Wameona namna ambavyo Waarabu walivyokuwa wachache na namna ambavyo Waarabu kitu ambacho walichofanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Lakini yote kama alivyozungumza hapa mwanangu amezungumza vizuri kwamba wale Waarabu waliona kwamba leo ndio kun fayakun.
Ndio.
Wanaona kwamba tukishapoteza mechi biashara imefanyaje? Imekwisha. Walikuja total, walikuja katika kupambana, waliamini wanakuja kupata matokeo, lakini wamesahau wanakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao kutoka nadra sana Simba akitaka kuwa na jambo lake.
Ndio.
Tanuri la moto.
Dakika za jioni kabisa.
Na goli tamu. Goli la mwisho inakuwa tamu. Leo hapa baada ya kufungwa ile goli pa, nikakumbuka kule wapi unajua Kigoma, kwa Mashujaa. Kwa magoli matamu anafungwa na Simba katika muda mwafaka.
Ndio.
Yes.
Kibu Denis ameondoka akiwa shujaa.
Ni mchezaji wa Simba, tunaamini kwamba ana kiwango kizuri, japokuwa alipitia katika wakati mgumu, lakini leo ameonyesha, kwa sababu mashabiki wa Simba tunaendelea kumpa support. Tunaamini kwamba ana kitu kikubwa Kibu. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri kwamba kufunga magoli ya leo atakuwa na maana sana.
Ndio.
Moja, amekuja kuisaidia timu yake, lakini mbili, amekuja kuboost kwa namna ambavyo muda mrefu amepotea, hajapata nafasi ya kufunga, amekuja kufunga.
Ndio.
Naamini kwamba magoli haya anaweza kumrudisha Kibu katika mstari, psychology yake itakuwa sawa sawa. Sasa tutakuja kumuona yule Kibu ambaye kila mwana Simba anatamani kumuona.
Ndio. Ndio. Kisugu, Simba imetengeneza nafasi nyingi kweli kweli katika kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili cha mchezo, lakini mmeshindwa kuzitumia ipasavyo.
Ni jambo la kifundi, Mwalimu Fadlu ameliona, sitaki kuizungumzia sana, na imani atarudi katika kiwanja cha mazoezi kuona namna ambavyo yale makosa anaondoaje kwa makosa na yale mazuri anazidisha kwa mazuri zaidi.
Ndio. Hatua ama robo finali unaiona sasa?
Inshallah, so robo finali. Nafikiria kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Yes.
Shefondo Malone, beki la mpira.
Yes, na ndio maana akawepo Simba.
Makosa kibinadamu.
Ndio mpira ulivyo.
Ndio mpira ulivyo.
Yes.
Uliumia?
Hey, unapofungwa timu yako lazima kuna hali fulani inatokea. Lazima hakuna namna. Lakini niwapongeze wachezaji wa Simba kwa namna ambayo makosa yalifanyika, wakarudi kwa umoja wao, wakamrudisha mwenzi wao mchezoni, timu ikaenda kucheza vizuri, pata matokeo mazuri.
Ndio. Simba mlikuwa mnapapala siku ya leo kiwanjani?
No, this is football, hakuna papala yote.
Mtani amerejea leo.
No comment.
Tanzania wewe.
No comment.
Dua yako kwa Kongo imefanya kazi.
No comment.
Unaiombea Afrika.
No comment.
No comment nini Kisugu? Au ndio ubaya ubwela?
Hapo hamna cha kuongea.
Katika moja ya uchambuzi wake Jemedari Said Kazumari anasema Debora Fernandes Mavambo ameshuka kiwango na ni sahihi kutafutiwa mtu mwingine kama Kisugu. Kweli unamwona Debora kashuka kiwango?
Moja, naheshimu mawazo ya watu, siwezi kuyakataa. Lakini Simba tuna kiongozi wetu ambaye anaongoza katika hilo, katika technical bench Fadlu, na imani kama nilivyojibu awali, ataona yale makosa ambayo alifanya wachezaji wake, atarudi kutoka katika kiwanja cha mazoezi. Sasa mawazo ya mtu huwezi kukataa.
Ndio. Simba ilivyocheza siku ya leo umelizika?
Yes, na ndio maana tumepata point 3 na magoli mawili.
Ndio.
Hakuna mwana Simba alokosa kulizika. Haya mashindano hayatakiwi ball position umeassess ngapi? Haya mashindano yanahitajika point 3.
Pointi
Tumekuja kwa Mkapa sio kuangalia pasi zinapigwa ngapi. Tumeangalia namna ambavyo tunapata pointi.
Pointi 3.
Tumepata pointi 3, mwandishi sema inshallah.
Leonel Ateba Mbida.
Mchezaji mzuri na ndio maana ameanza first 11 katika Simba.
Ndio.
Yes.
Bado anateseka. Mikoe Kisugu.
Tunakaa mpaka mwisho, mpaka mpira unaisha. Hatutoki sisi.
Kwa mbinde lakini.
Haiwezekani, sio kwa mbinde. Sisi tumepata matokeo.
Matokeo. Ndugu zenu.
Halo, siwezi kuongelea huo ujinga. Siwezi kuongelea.
Dakika 90 upande wenu leo zimekuwa kama mnasugua viti.
Hapana, dakika 90 zilikuwa nzuri. Yaani tunachoshukuru tumemaliza mchezo kwa usalama, pia tumepata matokeo. Kubwa zaidi ni kupata matokeo.
Pengine leo CS Sfaxien aliwawini mahali gani? Maana tunaona nafasi nyingi mnashindwa kuscore kwa wakati.
Umesema nafasi nyingi tumetengeneza, kwa hiyo hajatuwini. Sisi ndio tumemwini, tumetengeneza nafasi nyingi.
Mnashindwa kuscore.
Ni makosa ya kwetu sisi. Sio kwamba ametuwin, ila ni sisi wenyewe tu katika strike, ndio maana matokeo yamekuwa hivyo. Tumepata matokeo jioni kabisa.
Sabu za mwalimu vipi, ulikuwa unazionaje baada ya kuona zinamiminika uwanjani?
Mimi nimefurahi kwanza. Nimefurahi baada ya kuingia sabu, tuliona Jean Charles Ahoua alikuwa akishapotea. Baada ya kufanywa sabu tumepata matokeo, point 3 tumeondoka nazo.
Leo mmeelewa maana ya dakika za jioni.
Dakika za jioni. Hivyo yani.
Nani anafanya mambo?
Kibu Dennis Prosper. Yeah.
Leo amekufanya uondoke na matumaini sasa.
Of course, kwanza ameokoa mkeka wangu.
Sija likawa vibe la mkeka hili.
Yaani la kwanza ameokoa mkeka wangu. Basi
Kwa hiyo hii vibe la mkeka.
ase Mwindi kaliwa.
Wewe Simba kweli?
Mwindi kaliwa.
Mwindi kaliwa. I say.
Mwindi kaliwa. Tunashukuru sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Safari sasa ya robo finali unaiona iko wazi?
Of course safari iko wazi kwa sababu mashindano haya kinachotakiwa ni home point, na tunashukuru tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Constantine na tumecheza away 2-1 tumepoteza, ila tumerudi nyumbani tumepata matokeo. Kwa hiyo tayari tuna michezo miwili ya nyumbani na point 6. Yeah, point 6 tayari, bado tuna tatu zilizobakia.
Za nyumbani.
Of course tukimaliza, of course kama tuliweza kupata goli away alafunga Zimbwe, kwa nini tushindwe kupata goli hapa?
Kwa Constantine.
Yeah.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.
Sasa wana miili mirefu, wana miili mikubwa. Kwa hiyo mwalimu atalazimika kucheza mipira ya chini, short passes with high speed. Katika mstari wa kwanza toka na Shemaloni kama kawaida, Ablaza Hamza au beki mwenye nguvu Chamou Karaboue. Left wing tutakuwa na Zimbwe, right wing tutakuwa na Kapombe ambao watakuwa wanacheza kwa kushambulia, inaitwa overlapping, kwenda eneo la mwisho kupiga cross kumtafuta Ateba. Eneo la pili, mstari wa pili tunaweza kuwa na Fabrice Ngoma pamoja na Okejepha kama kawaida. Okejepha kizima katikati, pasi fupi fupi na kumsaidia Fabrice Ngoma kupokea pasi, anyanyue macho kupiga diagonal balls kwenye pembe, pinpoint pass, through balls, pinpoint balls kumtafuta Ateba. Mstari wa mwisho wa tatu nategemea Kibu Denis, Jasha Leo wa, lakini pia naomba mwalimu kama kuna uwezekano mkubwa aende na Awesu Awesu amsaidie Jasha Leo wa kupunguza majukumu. Maana yake unakuwa na namba 10 wawili, double 10 wakati wa kushambulia. Wakati wa kukaba tutakuwa na double 8 kwa maana Ngoma pamoja na Awesu Awesu anakuja kufinya katikati, inakuwa double 8. Anakuwa kama anacheza namba 8 au namba 10 kivuli Awesu Awesu. Wakati wa kushambulia anakuwa na wawili washambuliaji, namba 10 wawili, Awesu Awesu pamoja na Awa, inakuwa ni double 10. Kwa hiyo atampunguzia majukumu. Mstari wa mwisho nitakuwa na Ateba ambaye anapokea mipira kutoka kwa mawinga pamoja na midfielders. Kwa hiyo nina imani Simba tunaweza kupata kwa ushindi wa pointi 3 kamili, tuwe na pointi 6 tujihakikishie kwenda robo finali, lakini ushindi wa kuanzia goli 2 katika mfumo wa 4-2-3-1, lakini katika falsafa ya mipira mirefu endapo tuko eneo la mwisho la goli na mipira mifupi tukiwa eneo la pili na la tatu la katikati la uwanja.
Simba inatengeneza nafasi lakini inashindwa kuzitumia. Hapo umezungumza katika mchezo wa leo muweze kuondoka na idadi ya magoli mawili na kuendelea. Namna ambavyo unavyowatazama washambuliaji wa Simba lakini pia wale viungo wake, unaziona hizo goli hizo zikipatikana?
Lazima tuwe na ball scanner mmoja. Kwa mfano, unakumbuka mwaka juzi hapa Yanga walikuwa na Yannick Bangala. Bangala anaweza kuskani eneo lake kabla hajafikiwa. Kwa hiyo ball scanner tunayekuwa naye leo atakuwa ni Fernandez, naomba iwe hivyo, ambaye anaweza kupokea mpira akaskani eneo lake lote kwa wakati mmoja, kabla ya kupokea tayari anajua unaenda wapi. Lakini pia lazima tuwe na namba 10 mwingine ambaye atapunguza majukumu kwa Jasha Leo, na ndio maana nikapendekeza Awesu Awesu acheze namba 10 kivuli, kwa kama namba 10 au 11 au namba 10 kivuli, kumpunguzia majukumu Jasha Leo. Na ndio maana umeona miaka kama sita, miaka 4, miaka 6, 4, 5 kurudi nyuma, umeona Simba inakuwa na ushindi wa magoli mengi kama ina namba 10 wawili hadi watatu. Kwa mfano mechi tumecheza na Big Bullet pale Malawi, Tulikuwa na Moses Phiri, Kibu Dennis, Sako, Okra, Chama kwa wakati mmoja. Maana kuna namba 10 wanne hadi watano kwa wakati mmoja. Mimi tumecheza na Primeiro de Agosto pale Angola. Una Okra, una Moses Phiri na Chama, una namba 10 watatu, wanapunguziana majukumu eneo la mwisho. Kumbuka pattern ya Dilunga na Okwi na Okwi, Dilunga na Chama. Kumbuka pattern ya Deo Kanda, Chama, Luis Miquissone. Kumbuka pattern ya Luis Miquissone na Clatous Chama. Kumbuka pattern ya Luis Miquissone, Clatous Chama na Larry Bwalya. Walikuwa wakishambulia walikuwa na double 8, double 10. Wakikabwa wakati hawana mpira Simba inakuwa double 6, double 8. Sasa huo mfumo hatuna sasa hivi kwa sababu hatuna namba 10 mwingine wa kuweza kumpunguzia Jean Charles Ahoua majukumu. Nitegemee hapa kesho kutwa dirisha dogo tayari. Mpanzu ataingia kwenye EMS TMS system ya FIFA, atasajiliwa Mpanzu. Tutakuwa na Jean Charles Ahoua, Mpanzu na Mungu akipenda Feitoto anasimama kati. Yaani hilo ndio mechi ambazo tulikuwa tunaangalia tukiwa tunasoma magazeti. Kibu, Feitoto, Mpanzu, Ahoua, Ateba. Mama, acha unakuwa na juisi yako hapo jukwani.
Shukrani sana.
Karibu.
Lakini bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi.